Katika mfululizo wa vipindi vyetu, na leo katika kipindi cha darasa makini la afya tutakuwa na mada nyingine tena mlua. Mada hiyo inahusu umuhimu wa vitunguu. Vitunguu kwa ujumla wake kuna vitunguu maji, kuna vitunguu saumu, lakini kwa ujumla nataka nipatie faida zake ambazo zinakuwa na ulinganifu unaofanana katika mwili wa mwanadamu. Vitunguu maji ama vitunguu saumu mara nyingi wapishi wanavitumia kama sehemu ya kiungo kupendezesha chakula cha mwanadamu. Ni sehemu nzuri pia, lakini zipo faida lukuki ukitumia vitunguu maji au vitunguu kwa ujumla na vitunguu saumu. Kwa uzuri wake vinaweza kukupatia afya iliyo njema. Ni kwa nini? Vitunguu, kiwe kitunguu maji ama kitunguu saumu, huwa vinakuwa na viinilishe, na viinilishe hivyo nitakwenda kukuainishia vile ambavyo vinakusaidia kujenga kinga yako ya mwili. Ni mojawapo viinilishe vinavyopatikana katika vitunguu, kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu. Lakini pia huwa kuna viinilishe ambavyo vinapambana na maradhi. Kuna viinilishe vinavyopambana na fungus. Viinilishe hivyo vipo antifungal, vinapambana na fungus, lakini kuna viinilishe ambavyo vinapambana na bakteria. Kwamba ukitumia kitunguu kwa ujumla wake, vitunguu saumu ama kitunguu maji, kwamba kama kuna bakteria ambao wanakwenda kushambulia mwili, kwa kutumia hicho kitunguu inaenda kuangamiza hao wadudu ambao ni waharibifu katika mwili. Lakini hata virus, vitunguu hivi vina tabia pia ya kuweza kuangamiza virusi ambavyo vinaathiri mwili wa mwanadamu. Sasa ni kwa namna gani uweze kufaidika na hivi vitunguu? Mara nyingi wapishi wanapopika wanaviweka katika mboga ama vyakula mbalimbali, wanavikaanga. Ukikaanga umeshaua uwezo wa kitunguu kufanya kazi kwa ajili ya kudhibiti magonjwa. Na hivyo vitunguu hivi ni vyema vikiliwa katika hali ambayo vinakuwa kama vimepikwa lakini havijaiva katika hali ya kuungua kama ambavyo vinakaangwa kwenye mafuta. Na wakati mwingine tunawashauri unaweza katakata vitunguu vyako, labda vitunguu saumu punje 4 na kitunguu maji kimoja, ukavitafuna tu kama kachumbari hivi, vinakupatia au unapata faida ambayo nimeeleza hapo awali. Na hivyo ni washauri wapendwa wasikilizaji na watazamaji, tumieni vitunguu kwa mapishi ambayo si ya kuvikaanga. Inapendeza sana kupika kama walivyopika bibi zetu kwa kukatakata, wanaweka kwenye mboga kisha wanachemsha, watafaidika navyo zaidi kuliko wanavyokaanga. Tumia kitunguu saumu kwa ajili ya kuleta afya, lakini kuleta ladha nzuri katika chakula, lakini ufaidike kwa ajili ya kutengeneza kinga ya mwili na kuangamiza wadudu ambao wanaleta shida katika miili yetu. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi hivi.